Na ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2019 na mwaka 2020 kwa wale waliofanya vizuri. Na tunashukuru sana kwa hizi tuzo. Mkoa wa Morogoro tumepata tuzo mbalimbali kwa kufanya vizuri katika matokeo hayo ya kidato cha 4 mwaka jana 2019 na kidato cha 6 mwaka huu 2020. Tuzo hizi zimegawanyika katika makundi. Kulikuwa na kundi ambalo shule zilivyofanya vizuri, na tumekuwa na shule ya Mzumbe imefanya vizuri. Kwa hiyo mkuu wa shule ya Mzumbe alipata zawadi kwa kufanya vizuri kwa matokeo yote ya form 4 pamoja na form 6. Na mkuu wa shule wa Kilakala alifanya vizuri kwa matokeo yote ya form 4 2019 na matokeo ya mwaka 2020. Lakini pia kulikuwa na tuzo za walimu waliosimamia masomo vizuri wakati wa ufanyikaji mitihani. Kwa kuna walimu waliopata tuzo, mwalimu kutoka Kilakala na mwalimu kutoka MzumbeSecondary. Na pia wanafunzi walipata tuzo. Tunaona kwenye shule ya sekondari Mzumbe wanafunzi 6 wa kidato cha 4 waliofanya vizuri wamepata tuzo. Lakini tunaona na mwanafunzi mmoja wa Kilakala wa kidato cha 4 naye amepata tuzo ya kuwa mwanafunzi bora. Na tunaona pia wanafunzi wa kidato cha 6 kule Mzumbe wanafunzi watatu wamepata tuzo. Na tunashukuru sana kijana Mayaya ambaye amefanya vizuri sana, ameongoza somo la fizikia, amekuwa wa kwanza kitaifa kwa matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2020. Kwa kweli tunampongeza, tumefurahi na amepata tuzo nyingi zaidi ya 6 katika masomo mbalimbali kufanya vizuri. Na pia tumepata tuzo kwa shule ya sekondari ya Kilosa, nayo ime improve, imeongezeka katika matokeo yake ya kidato cha 6 kwa mwaka 2020. Wote hawa ninawapongeza na ninawashukuru sana kwa kazi kubwa walioifanya kwa kupata tuzo. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro ninafurahi kwamba tumepata tuzo kama mkoa, kwamba tumefanya vizuri katika mikoa iliyofanya vizuri, na sisi tumefanya vizuri katika matokeo haya. Tunashukuru sana kwa tuzo tulizopewa na mgeni rasmi Mheshimiwa Selemani Jafo, na tunaahidi sasa kama ambavyo azima nzima na njozi ya Mheshimiwa Jafo, yeye ametuahidi kwamba itakuwa njozi endelevu. Tunaahidi kwa tuzo hizi tuzipata, tutafanya vizuri zaidi, tutahimizana, tutaongeza ushirikiano ili kwamba na mwakani watakapoandaa tuzo kwa ajili ya wanafunzi, walimu na viongozi, ili na sisi Morogoro tuweze kufanya vizuri. Hii tuliyoipata itatuongezea ari ya kufanya kazi vizuri. Nitaenda kuhimiza viongozi wenzangu pamoja walimu, wanafunzi, tukishirikiana na wazazi kuongeza mshikamano ili tuweze kuwasimamia na kuwafundisha vizuri watoto wetu kutumia mbinu mbalimbali za ufundishaji na kuwasaidia katika masomo hata kwa masaa ya ziada, ili watoto wetu waweze kufanya vizuri na waweze kufikia malengo yao. Na lengo kubwa ambalo ni vision ya Mheshimiwa Jafo iweze kufikia kwamba tuweze kufanya vizuri katika masomo yetu, tuweze kufanya vizuri katika masomo yale, katika usimamizi wa elimu, ili tuweze kuendeleza nchi yetu, kuweza kuendeleza uchumi wa kati, kwa sababu tumeeleza kwamba elimu ya nchi hii ikienda vizuri, watoto wetu wakafaulu vizuri, walimu tukafanya kazi vizuri, viongozi kama mimi afisa elimu wa mkoa na viongozi ngazi ya halmashauri wakafanya vizuri, basi elimu ikienda juu na uchumi utakuwa wa juu zaidi na utaendelea vizuri. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza maafisa elimu pia wa ngazi ya halmashauri kwa kusimamia elimu vizuri katika halmashauri ya manispaa, nawapongeza sana. Halmashauri pia ya Mvomero nawapongeza sana, Kilosa nawapongeza sana. Nazidi kuwatia shime halmashauri zingine, najua wanafanya vizuri, lakini nao wafanye vizuri zaidi ili kwamba katika halmashauri zote 9 tulizonazo katika mkoa wa Morogoro tufanye vizuri, ili kwamba mwakani sisi tuweze kupata tuzo, wanafunzi wapate tuzo na waweze kufikia malengo yao, ili kwamba tuweze kufanya vizuri na kushirikiana katika kutenda kazi vizuri. Na tusisahau kama Moto wetu tunaosema elimu kwa TEHAMA katika mkoa wetu ni mbinu ambayo tumeitumia kwamba tuweze kufanya vizuri. Nashukuru imesaidia kwa sababu katika kipindi kile cha corona ile shule ya Mzumbe walikuwa wanafundisha kwa kutumia TEHAMA. Kwa hiyo tunapongeza hiyo juhudi ambayo imeifanya walimu wa shule ya sekondari Mzumbe kwa kutumia elimu kwa TEHAMA. Ni wito sasa mkoa mzima tuweze kutumia TEHAMA iweze kurahisisha ufundishaji, kuweka kumbukumbu vizuri, lakini italeta mvuto kwa wanafunzi ili kwamba ufundishaji uweze kuwa mzuri na wanafunzi waweze kufaulu na malengo ya watoto wetu yaweze kufikiwa. Na naomba sana, naelekeza tuweze kufanya vizuri, tushirikiane ili kuweza kuondoa zero kabisa, tuweze kufikia malengo ya taifa tuliyoyawekea.